Watoto wa shule walikuja wakasaidia kumwagilia hapo. Wakina mama tulikuwa tunawaamsha saa 10 usiku hapo. Ng'ombe wanapitishwa katika barabara hii hapa, ambayo barabara moja ni bilioni 1.2 hii hapa. Wanapita juu yake hapa. Na kwata za ng'ombe mnaziona pale. Alafu mimi hapa watu wanataka kunishangaa, kuniangalia, kuniona ni mtu ajabu. Niambie wananchi. Kwa hiyo mimi niwaache ng'ombe watafune hii miti yote ambayo mmepanda kwa shida namna hii? Kwa taabu. Leo hamkai chini ya vivuli hivyo. Si watu wamekaa pale unaona wametulia. Si watu wamekaa hapa. Si unaona kivuli hiki hapa. Alafu sisi tunarushi kitu cha namna hiyo. Mimi naomba tuendelee na tabia yetu ile ile. Mkiona mmefika mahali mnaona kuna ng'ombe wanapita, nileteni message. Mkuu, kuna watu wanapita. Hizi angalia taa za barabarani. Hapa ndio tunaitwa Toronto. Toronto kuku hivi. Mmenielewa wananchi? Hili jambo nyie mkiona jambo hili na nyie mchachamae. Msiniachie mimi mwenyewe. Miti hii mmepanda. Mimi ningepanda miti, mimi naweza kupanda miti yote mingi namna hii. Nyinyi mmepanda miti yenu hapa. Mimi nasimamia kuona miti inakaa, inaota kama tulivyopanga. Sasa nataka mimi hapa nilete askari, nilete hapa hawa ng'ombe waondoke. Sasa tutafuata sheria inasema nini. Hicho ndicho nataka kufanya hapa. Mmenielewa? Kwa hiyo kama kuna mtu anajisikia vibaya aniambie, mkuu, mimi najisikia vibaya. Mnaunga mkono jambo hili? Nyosha vidole. Na wewe mzee mwambie aje hapa. Huyu alikuwa ananisemesha, mwambie aje hapa.
Mtendaji wa kata amekuja.
Mtu wako huyo. Mwenye ng'ombe huyo. Sasa utuambie nani anampa kibali cha kuwa na ng'ombe humu?
Sasa hizi nzuri bana, hapa kwa shughuli.
Wewe mifugo yako inakaa wapi?
Nilikuwa sasa nyumba mvua ilianguka, ndio nilikuwa nimezihamisha kwenda Kwihara.
Ehe.
Sasa nyumba ikaanguka, nimeirudishia, ninarudisha yeye.
Ndio. Ng'ombe kwa nini unapitisha mjini sasa?
Hayo ni kosa ndio nakubali.
Eh?
Ni kosa ndio narudisha na kwenda Kwihara kijijini. Nilikuwa nataka kuchukua zingine Jumamosi nizipeleke niuze nipate manufaa kwa sababu ya nini?
Si mlishaelekezwa na mifugo barabara za kupitisha ng'ombe?
Sawa.
Sasa kwa nini unapitisha hivi?
Labda inawezekana.
Wewe unaichonganisha serikali?
Hajakwambia vizuri ng'ombe wanakaa humu ndani. Tumekuta ng'ombe anatoka kutoka machungani, sasa anarudisha nyumbani. Muulize, mwambie akwambie zizi lake liko wapi. Ndicho tunachozungumza hapa.
Zizi lako liko wapi?
Humu ndani ya manispaa.
Kwa muda liko hapa. Ni kweli.
Afisa mifugo anajua.
Anaona hawezi kujua kwa kweli.
Kwa nini unafugia hapa lakini?
Niona sehemu yangu ni ya Kwihara Itetemia, ndio nazipeleka kule kwa sababu mvua ilivyo.
Mtendaji wa kata anajua.
Ng'ombe Mpangala, ng'ombe tumetoka sisi, tunatoka Sikonge, tumekuta ng'ombe kijana hapa wanapoteza maji hapa, wanakuja huku.
Ndio mkuu.
Yaani wanatoka machungani huku kule wanaletwa huku,
Ni kweli. Kweli.
Maanake anatoa nyumbani, anapeleka machungani.
anapeleka nyumbani. Ndio maana yake inazungumzwa hapa.
Ni kweli.
Tangu lini mkatoa kibali nyinyi katika manispaa?
Hamna hicho kibali, hana kibali.
Ng'ombe wanapita hapa manispaa.
Hakuna kibali mkuu, hakuna kibali.
Tumepanda sisi miti hapa kwa gharama kubwa namna hiyo.
Ni kweli.
Wananchi hao walioko hapa ni mashahidi, wao ndio walipanda hii miti hapa.
Ndio.
Ni kweli.
Mnaruhusu jambo la namna hiyo inakuwaje?
Hapana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa hajaruhusiwa na mtu yeyote.
Ndicho ninachozungumza hapa. Ndicho.
Hajaruhusiwa, sijaruhusiwa.
Hajaruhusiwa na mtu yeyote, huyu ni kavunja sheria
Naomba msamaha tu.
Hapa pana mtendaji wa mtaa, hapa kuna mtendaji wa kata, hapa kuna serikali zote ziko hapa.
kata. Ndio.
Iweje tunatoka kule, mtu anatoka huko anakotoka, anawaleta, anawaingiza ndani hapa.
Mheshimiwa, hajapewa kibali chochote mheshimiwa.
Naomba haujapewa kibali. Naomba tu msaada nini wewe.
Huyu ni kavunja sheria na inatakiwa achukuliwe taratibu za kisheria.
Sikiliza bwana,
Nilikuwa naomba mkuu wangu
Ndio.
mimi nimemaliza kazi yangu.
nizitoe sasa hivi mimi.
Sawa.
Wewe unajua sheria, unajua utaratibu wote.
Sawa. Sawa.
Na kesho nataka mimi nisikie mmefanya nini.
Sawa.
Kama ni risiti nizione, kama ni ripoti niione, kama ni kumchukulia hatua nione mmemchukulia hatua.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na wananchi nawaombeni sana, miti hii ni ya kwenu. Mlipanda miti hii kwa gharama kubwa. Kazi ya kulinda miti hii ni kazi yetu sisi wote, mimi pamoja na nyinyi hapa mlioko hapa.
Nimekuja hapa baada ya kupata taarifa kutoka kwa kiongozi RC, baada ya kukuta kuna ng'ombe wanatembea juu ya barabara kwenye makazi ya watu, na kwa mujibu wa sheria ya mipango miji pamoja na mazingira haziruhusu swala la ufugaji mjini na kutembeza mifugo kwenye mji. Sasa na kwa mujibu wa sheria kama tulivyomkamata, manake atabidi alipe fine ya mifugo, ana ng'ombe na mbuzi na kondoo. Katika manispaa ya Tabora tulishadhibiti sana swala la ufugaji mifugo mjini na tulishahamishia kwenye manispaa uzuri na mitaa na vijiji. Wengi wapo wameshahamia kwenye vijiji kama Itetemia, Malolo kule. Kwa hiyo unakuta na tulishatengeneza, tuna mnada ambao uko mjini, lakini tulishawaonyesha njia za kupita kufika kwenye Mnada. Inapotokea sasa mtu ameingia katikati ya mji, anakuwa amevunja sheria, kwa sababu hata wao tulikaa nao na kuwaelekeza njia rasmi za kupitisha mifugo yao kwenda kwenye mnada, kwenda kwenye machinjio, kutoka kijijini kuja mjini. Kwa unapoingia katikati ya mji na mifugo, unakuwa tayari umeshavunja sheria ya mpango miji pamoja na mazingira.